Okay, karibuni sana katika training ya leo, kozi ya blockchain technology, na tutakuwa na wiki nzima pamoja tukijifunza vitu mbalimbali ambavyo vitaenda kutusaidia. Jamii yetu inayoongoza haya mafunzo ni jamii inayoitwa Achievers International. Ni kundi kabisa la wataalamu wenye miaka zaidi ya 6 katika experience katika masuala ya blockchain technology na kuweza kuwasaidia watu wengi. Kwa hiyo moja kwa moja tunaenda kujifunza kuhusiana na blockchain technology. Sasa tunapokuwa tunaongelea vitu mbalimbali ambavyo pengine umeshawahi kusikia, inawezekana umewasikia watu wakiongelea Bitcoin, inawezekana umewasikia watu wakiongelea cryptocurrency kwa ujumla, Dogecoin, sijui Shiba Inu, sijui Ethereum, Bitcoin na cryptocurrency nyingine. Utakuwa umesikia watu wakiongelea cryptocurrency au sarafu za kidijitali au sarafu mtandao watu wanaziita. Na utakuwa umewasikia watu wakiongelea mapinduzi ya nne ya viwanda, lakini kuna baadhi ya wabunge mmewasikia wakiongea, mmewasikia BOT wakiongea na wakipitisha barua zao kwamba serikali inaenda kutengeneza, serikali ya Tanzania inaenda kutengeneza cryptocurrency yake. Umewasikia watu wakiongelea Binance, umewasikia watu wakipitisha message mbalimbali kwamba wanatoa mafundisho kuhusiana na cryptocurrency na vitu mbalimbali kama hivyo. Lakini ulimsikia rais wetu miezi kadhaa iliyopita akiongea, akiagiza mamlaka zinazohusika na masuala ya fedha, masuala ya teknolojia kuhusiana na kufuatilia yani kuhakikisha kwamba taifa haliwi nyuma katika hii teknolojia mpya. Kwa hiyo umewasikia watu mbalimbali, unaweza wengine umewaona katika mitandao au Google, sehemu mbalimbali. Kwa hiyo haya yote ambayo huwa unayasikia, teknolojia ambayo inayawezesha, teknolojia mama ambayo inawezesha haya yote kufanyika, hiyo teknolojia mama ndiyo inayoitwa blockchain technology. Yani blockchain technology ndio teknolojia mama ambapo ndani yake kuna hivyo vitu vyote ambavyo vinatajwa, Web3, Bitcoin, Binance, watu mbalimbali wanakuwa wanaongea, sijui Metaverse. Hiyo teknolojia ambayo inawezesha haya yote ni blockchain. Kwa hiyo hivi vitu vingine vyote unavyoviona au unavyovisikia ni matumizi ya blockchain au ni vipengele vya blockchain au ni namna ambavyo blockchain technology inafanya kazi. Sasa hii blockchain technology wataalamu wanaiita mapinduzi ya nne ya viwanda. Kwa hiyo ukisikia watu wanaongelea mapinduzi ya nne ya viwanda, ni mapinduzi ambayo yametawaliwa na hii teknolojia ya blockchain. Na ukisikia watu wanaongelea toleo la pili la internet, yani internet ambayo imeboreshwa, kwa hiyo maana yake jua wanakuwa wanaongelea blockchain. Kwa hiyo kuna internet ya kawaida ambayo tumeizoea, lakini ile internet imepiga hatua na kwenda kwenye hatua ya pili ambayo inafanya kazi inayowezesha vitu mbalimbali ambavyo tunavisikia kama cryptocurrency, smart contracts, si Binance, Dogecoin, sijui mavitu gani yote ambayo umeyasikia kuweza kufanya kazi. Internet hii ya kawaida inawezesha WhatsApp, inawezesha Zoom, inawezesha Facebook, inawezesha vitu mbalimbali kufanya kazi ndani yake. Na internet toleo la pili, internet iliyoboreshwa na yenyewe ndiyo sasa inawezesha vitu mbalimbali kufanya kazi. Sasa tunapokuwa tunaongelea mapinduzi ya nne ya viwanda, maana yake ni kwamba kuna mapinduzi ya tatu, kuna mapinduzi ya pili, kuna mapinduzi ya kwanza na kuna maisha kabla ya mapinduzi ya viwanda. Na tunapokuwa tunaongelea mapinduzi ya viwanda, hatuongelei mapinduzi ya kijeshi au mapinduzi ya kivita. Tunakuwa tunaongelea mabadiliko yanayotokea katika teknolojia, na hayo mabadiliko yakishatokea katika teknolojia yanakuwa yanaleta vitu vingine vizuri. Watu wanaacha vitu walivyozoea, wanaanza kutumia vitu vipya. Hayo ndiyo mapinduzi. Kwa mfano, katika mapinduzi ya habari, simu za mkononi zilivyokuja zikapindua mfumo wa barua, wa mawasiliano ya barua. Kwa hiyo hayo ndio mapinduzi. Sasa moja kwa moja naenda kushare presentation. Nitashare presentation hapa, nitashare presentation hapa ambayo, ngoja niondoe hii iliyoko nyuma. Okay, nitashare presentation hapa ambayo ndio tutakayoitumia siku ya leo. Sasa tunapokuwa tunaongelea blockchain technology, maana yake nataka tuweze tukapata picha pana, uone haya mapinduzi yalivyotokea na uone jinsi ambavyo vinapanda. Sasa mapinduzi ya kwanza ya viwanda yenyewe yalianza karne ya 18, yalileta mabadiliko makubwa duniani. Kwanza yaliondoa mfumo ambapo maeneo mengi yalikuwa na vijiji na maeneo mengi yalikuwa yanajihusisha na kilimo. Watu wengi walikuwa wanatumia kuni na makaa ya mawe, lakini walikuwa wanafanya kazi kwa kutumia mikono. Wengine walikuwa wanasafirisha mizigo kwa kutumia wanyama. Kwa hiyo vifaa vyao vya usafiri vilikuwa wanyama, na uzalishaji ulikuwa unafanyika nyumbani, na uzalishaji ulikuwa ni mdogo. Kwa hiyo mapinduzi ya kwanza ya viwanda yakaleta miji, vijiji vikabadilika vikawa miji, na shughuli za kilimo zikabadilika zikawa uzalishaji wa viwandani, na zile shughuli zilizokuwa zinafanyika nyumbani zikaanza kufanyika viwandani, uzalishaji ukawa unafanyika viwandani. Badala ya kutumia mikono wakatengeneza mashine na viwanda mbalimbali, na katika mawasiliano wakaleta telegraphs. Nguo zilizokuwa zinashonwa nyumbani vikawekwa viwanda vya kutengeneza nguo. Wakagundua chuma, wakaanza sio kugundua chuma, wakapata viwanda vikubwa vya kufua chuma na viwanda mbalimbali. Na kilichokuja kusaidia katika hii mapinduzi ya kwanza ya viwanda, walipata mashine au viwanda vilikuwa vinatumia steam engine, engine iliyokuwa inatumia mvuke. Kwa hiyo ili uweze ukapata mvuke ulikuwa unahitaji moto, joto kubwa. Sasa badala ya kutumia kuni na mkaa ambao hauna joto jingi, wakaanza kutumia makaa ya mawe. Kwa hiyo pesa kubwa ikahamia katika makaa ya mawe, na ndio dunia ikatengeneza kitu kama hiki ambacho mnakiona katika picha. Meli zilikuwa zinatumia mvuke, magari yalikuwa yanatumia mvuke. Sasa hii teknolojia au haya mapinduzi yalidumu kwa karne nzima. Kwa hiyo baada ya karne moja dunia ikapiga hatua ikaenda katika mapinduzi ya pili ya viwanda ambayo yenyewe yalianza karne ya 19, ambayo yenyewe yalikuja kuondoa vile vitu kama kile chuma cha iron, kile chuma ambacho sio kigumu. Wakaondoa steam engine, wakaondoa matumizi ya makaa ya mawe, telegraph na uzalishaji wa kati, wakaleta chuma kigumu ambacho kinaitwa steel. Wakagundua umeme, magesi, Simu, redio, TV, magari yakaanza kutumia mafuta, meli zikatumia mafuta, treni, ndege, magorofa makubwa, madaraja, kwa sababu walikuwa na chuma na teknolojia, uzalishaji ukawa mkubwa, miji ikakua, hali ya maisha ikaongezeka na bei ya vitu ikapungua. Lakini kwa kipindi hiki dunia bado ilikuwa inawahitaji wafanyakazi sana, kwa sababu uzalishaji ulikuwa unazidi kuongezeka na nani ilikuwa inazidi hali ya teknolojia ilikuwa inazidi kukua. Kwa kilichosaidia haya mapinduzi ni matumizi ya umeme, matumizi ya hiki chuma kigumu na maendeleo katika usafirishaji na mawasiliano. Ndio unaweza ukaona picha zilizokuwa zimepigwa katika mapinduzi ya pili ya viwanda. Unaweza ukaona umeme, unaweza ukaona meli sasa hivi na ndege ambazo zinatumia mafuta. Sasa miaka 100 baadaye dunia ikapiga hatua katika mapinduzi ya tatu ya viwanda ambayo yenyewe yamekuja kuanza karne ya 20. Katika karne ya 20 haya mapinduzi ya tatu ya viwanda yanabadilisha mfumo wa ufanyaji kazi. Kama mlikuwa mnafanya kazi kwa mikono, mnafanya kazi tu manually kama hivyo, maana yake imebadilisha hayo mambo. Mapinduzi ya tatu yameathiri nguvu kazi ya watu, yameathiri mahusiano yetu na yameathiri kwa kiasi kikubwa mawasiliano kwa kuintroduce, kwa kuleta computers, internet, uzalishaji wa kidijitali, mawasiliano haya ya mitandao, applications, kila kitu unachokifanya sasa hivi dunia inaendeshwa kwa application, robots, kila kitu kiko automatic na Internet of Things, ambapo ukiangalia sasa kitu kinachotawala au kilichoendesha vizuri sana ya mapinduzi ni kugundulika kwa internet, kugundulika kwa applications mbalimbali, yani internet kuruhusu applications mbalimbali kutengenezwa juu yake na mawasiliano kurahisishwa. Kama hapa ambavyo sisi tunawasiliana, mimi niko Dubai, wengine wako Mwanza, wengine wako Mbeya, wengine wako Arusha, wengine wako Dar es Salaam, lakini wote kwa pamoja tunaunganishwa katika haya mawasiliano. Kwa hiyo hivi vitu kama hivi ndivyo ambavyo vimeenda kuiboresha vizuri sana mapinduzi ya tatu ya viwanda, ambapo sasa ukiangalia sasa picha inavyoonyesha unaweza ukaona dunia ambavyo imetawala. Roboti anachukua asili, yani anafanya kazi au kompyuta zinafanya kazi sehemu kubwa sana ya kazi ambayo ilikuwa inafanywa na binadamu. Ndio maana sasa hivi ukosefu wa ajira umekuwa mkubwa kwa sababu teknolojia inafanya kazi ambayo inatokea. Sasa kitu ambacho natakiwa kuona mapinduzi ni kwamba yanapokuja mapinduzi mapya huwa yanakuwa yanaondoa mapinduzi ya zamani na pesa nyingi zinakuwa zinahamia katika mapinduzi mapya. Sasa hivi dunia ipo katika mapinduzi ya nne ya viwanda, na katika mapinduzi ya nne ya viwanda ambayo imetawaliwa na blockchain technology, imetawaliwa na artificial intelligence. Kwa hiyo unatakiwa ujue maana ya blockchain technology, unatakiwa kujua sifa za blockchain technology na unapaswa kujua matumizi ya blockchain technology. Kwa hiyo katika sifa za blockchain technology, matumizi ya blockchain technology na sasa kwa mfano unapokuwa unaongelea maana ya blockchain technology, nimewaambia blockchain technology ni toleo la pili la internet. Tunapokuwa tunaongelea toleo la pili la internet, lina tofauti gani na internet ya zamani? Internet ya zamani, ukituma kitu WhatsApp, unatuma copy ya kile ulichonacho. Unaweza ukamtumia, mnaweza huyu akapata copy, huyu akatumiwa message akamtumia huyu, huyu naye akamtumia huyu. Kwa hiyo kila mtu anakuwa ana copy ya kile kitu. Kwa hiyo huwezi ukajua mmiliki halali wa hiki kitu au mtu original wa hiki kitu ni nani au mmiliki wa hiki kitu ni nani. Kwa hiyo wataalamu wa teknolojia walikuwa wanatafuta namna ya kuweza kutuma pesa kwa kutumia teknolojia kusudi hii pesa kuweza kuavoid usumbufu wanaopata kwenye mabenki au kutumia mtu wakati. Kama unavyotuma message au email, basi na pesa iweze ikatumwa vile. Hawa watu walishindwa kwa sababu ukituma pesa, ukituma kitu kwenye internet unakuwa umetuma copy. Kwa hiyo kama umetuma hela kwa njia ya WhatsApp au kwa njia ya email, wewe utakuwa umebakia na copy ya ile hela. Unaweza ukaichukua hiyo hiyo hela ukaituma sehemu nyingine. Kwa hiyo katika sheria za kifedha Hairuhusiwi double spending, huruhusiwi kutumia pesa moja mara mbili. Sasa kwa hiyo maana yake hiki kitu kilishindikana, ndo maana wakaweka mamlaka ya kati kama mabenki, Western Union, Vodacom, Tigo, Airtel, ambapo wewe unakuwa una hela katika akaunti zao, ambapo wao wanakuwa wana control kila kitu. Kwa hiyo ukiwa na hela katika akaunti zao, basi wewe unaweza ukachukua hela ambayo iko huku ukamtumia mtu huyu. Kwa hiyo hawa Vodacom au benki ndo wanarekodi kwamba na kuiondoa hiyo hela katika akaunti yako na kumpatia mtu mwingine. Kwa hiyo huku ili utume pesa lazima kuwepo kuna mamlaka ya kati, kwa sababu mamlaka ya kati yasipokuwepo mtakuwa mnatuma kopi, kitu ambacho hakitakiwi. Sasa internet toleo la pili au blockchain technology yenyewe inakupa teknolojia ambayo wewe ukiwa na kitu dunia nzima yote inajua aliyenayo ni huyu, wote wanakuwa wana taarifa. Ukichukua hicho kitu, kama ni hela, kama ni picha, au ukakituma kwa huyu mtu, maana yake dunia nzima yote wanajua kwamba sasa hivi wewe hicho kitu hauna, ambaye anacho sasa hivi ni huyu na huyu mtu na yeye. Kwa hiyo maana yake wewe sasa hivi ukitaka kutuma hicho kitu, hakuna mtu yoyote atakaye kuruhusu, kwa sababu hicho kitu hauna na hauwezi ukadanganya, kwa sababu hauna, kiliondoka. Umetuma kitu original, miundombinu inaonyesha na hiki kitu kinaonyesha kipo kwa huyu mtu, hakipo tena. Kwa hiyo huyu hapa na yeye naye akichukua hicho kitu akakituma, kama ni pesa, kama ni nini, akakituma kwa huyu mtu, maana yake sasa hivi dunia nzima inajua kabisa mwenye kitu ni huyu na huyu hapa hana. Kwa hiyo akiwa hana, maana yake nani, watu wote wanaotaka wanaweza wakatrace miamala yote imekuwa recorded na kuweza kujua kabisa kwamba kitu kilianzia sehemu fulani kikaenda sehemu fulani. Kwa huyu alivyotuma hapa, maana yake hakipo. Kwa hiyo maana yake pesa inaweza ikaletwa kwa sababu hapa hamna double spending. Hii pesa iko hapa ukaituma hapa, basi maana yake wewe hauna kopi tena ile pesa na uwezi ukatuma tena ile pesa. Na huyu naye alipotuma, kwa hiyo tunaweza tukajua iko wapi. Kwa hiyo sasa haya yote yanafanyika bila kuwepo kwa mamlaka ya kati, isipokuwa miundombinu ya blockchain ndiyo inawezesha hivi vitu au hii miamala kufanyika, na miamala yote inakuwa recorded ndani ya blockchain. Sasa kwa nini blockchain inaitwa blockchain? Yaani hii teknolojia kwa nini inaitwa blockchain? Hii teknolojia ya internet version 2 inaitwa blockchain kwa sababu ya haya maneno, kwa sababu mafaili ambayo yanatunzwa katika internet toleo la pili la internet, hayo mafaili yanaitwa block. Mafaili ambayo yanayotunzwa katika internet ya kawaida ambayo sisi tunaitumia, hayo mafaili yanaitwa mafolda. Mimi nayo mafaili mengi sana katika kwa mfano ngoja niwaonyesheni katika kompyuta yangu. Mimi hapa na mafaili mengi na mafaili mengi ambayo nayatunza. Kwa hiyo mafaili yangu naweza nikayatunza kwenye desktop. Mafaili yangu naweza nikayatunza kwenye flash. Ngoja nionyesheni, stop sharing, stop sharing. Ngoja ni share screen yangu. Mmeona hapa katika screen yangu hapa. Nayo mafaili mengi. Mafaili mengine naweza nikayatunza kwenye flash. Mafaili mengine naweza nikayatunza kwenye external drive. Hii external drive natunza data zangu. Mafaili mengine naweza nikayatunza kwenye WhatsApp. Naweza kawa na sehemu yangu natunza, nimeweka kigrupu ambacho hakina watu, natunza taarifa zangu. Kwa hiyo katika internet ya kawaida mafaili yanatunzwa katika sehemu tofauti tofauti, lakini katika internet toleo la pili, yaani blockchain, mafaili yanakuwa yanatunzwa katika block, yani yanatunzwa sehemu moja, na hayo mafaili yanaitwa block. Kwa hiyo block ni faili ambalo linatunza taarifa za miamala yote ambayo imetokea katika hiyo blockchain katika muda fulani. Hayo mafaili yanaitwa block. Kwa hiyo hiyo block, hilo taarifa, hilo faili linakuwa lina vitu ambavyo sitaki kuongelea details, Sitaki kuviongelea in details, lakini lina header na lakini lina transaction. Header pale ndio taarifa zinazotokea za security, zile encryption ambazo ndio zinakuwa zinatunza ule usalama, na transaction inakuonyesha muamala umetoka kwa nani, umeenda kwa nani, ni muamala kiasi gani na ni saa fulani. Kwa hiyo zile taarifa zinakuwepo hapa. Sasa haya mafaili sio faili moja. Kwa mfano ilivyo blockchain ya Bitcoin inakuwa inatunza taarifa za dakika 10, average ya dakika 10. Kwa hiyo ile miamala sasa, ili faili kunakuwa kuna computer nodes ambazo zinaitwa zile au miners. Sasa zile ndizo kila moja inakuwa ina faili lake, miamala inakuwa inaingia katika lile faili. Sasa yule ambaye anakuwa ameshinda, kuna maswali yanatolewa, yule anayekuwa ameshinda ndio faili lake analichukua analiingiza katika network. Sasa lile faili ndio linalokaa, ndio inaingia katika blockchain, kwa sababu ni chain ya mafaili yanayoitwa block ambayo yanatunza miamala ya ambayo inaingia katika blockchain. Sasa taarifa iliyoko katika hii block, ile encryption, ile namba ya usalama au namba ya utambulisho ndiyo ambayo inayokuwa taarifa ya kwanza kuingia katika hii blockchain. Kwa hiyo ile namba ambayo ilikuwepo hapa ndio taarifa ya kwanza kuingia katika hii blockchain. Miamala mingine inaingia na yenyewe ile block inajitengenezea security yake. Alafu maana yake sasa ile miamala yote ndani ya dakika 10 iliyoingia hapa ndio inatunzwa humo. Baadaye tena baada ya dakika 10 block nyingine tena inakuja, miamala yote iliyoingia inatunzwa hapa. Hii hash namba ya utambulisho iliyoko hapa ndio namba ambayo inaingia hapa, alafu na inatengeneza nani namba yake ya utambulisho au ile encryption, alafu miamala inakuwa imetunzwa humo na tena inaendelea. Kwa hiyo kila baada ya dakika 10. Kwa hiyo tangia blockchain imeanza ile block ya kwanza tarehe 3 mwezi wa kwanza mwaka 2009. Maanake kila baada ya dakika 10 on average block moja inakuwa inatengenezwa ambayo inakuwa inatunza miamala ya Bitcoin ndani mwake. Ndio maana hizi zinakuwa zinaitwa blockchain technology, kwa sababu mafaili yanayotunza data yanakuwa yanatunzwa katika mfumo wa mnyororo, yani yale mafaili. Kwa hiyo mtu akitaka kuhack hizi block hawezi, kwa sababu ukibadilisha taarifa katika hii block, kumbuka ile namba ya utambulisho iliyokuwepo hapa ndio iko hapa, maana yake utaibadilisha. Ukiibadilisha ili hii block iwe block, maana yake hii namba iliyoko hapa ndio sawasawa na hii namba iliyoko hapa, ndio inaunganisha. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ukibadilisha chochote huku mwamala, maana yake umeaffect hii hash. Kwa hiyo hii hash haiwezi kafanana na hii, kwa hiyo hii block itakuwa ni invalid. Kwa hiyo inabidi uje uhack hii block, ubadilishe hiki. Ukibadilisha hiki umeaffect hii namba. Hii namba iliyoko hapa ndio namba iliyoko hapa. Kwa hiyo maana yake itabidi uhack. Kwa hiyo ili uweze uka hack block moja, inabidi uhack block zote ndani ya dakika 10, kitu ambacho hakiwezekani. Ndio maana hizi blockchain technology ipo salama na sasa hivi hakuna mtu yoyote wa kuweza kuibadilisha. Sasa kwa hiyo ukiangalia zile block, maana kila baada ya dakika 10 block nyingine inawekwa hapa, kama ambavyo mnaona hiyo picha. Kila baada ya dakika 10 new block inaingia. Maana yake miamala yote iliyoingia duniani taarifa zake zinakuwa zinatunzwa hapo. Umeona? Na zile hash, ile namba umeona hii hash hapa ndio inayotokea hapa, ya kwenye block hii ndio inayoenda kutokea kwenye block hii nyingine, ya block hii ndio inayotokea katika block ile nyingine. Kwa hiyo inakuwa hivyo na zinakuwa zimeunganishwa na hakuna mtu wa kuweza kuiondoa. Sasa tuangalie kwa haraka haraka sifa za blockchain. Kwa haraka haraka. Sifa ya kwanza ya blockchain ni kwamba iko decentralized. Hamna mamlaka ya kati, hamna ofisi ya blockchain, isipokuwa kuna kompyuta ambazo watu binafsi wameziweka na wamedownload software ya blockchain, na hizo kompyuta zenyewe ndio watu walivyoziweka, ndipo blockchain inakuwa inaishi huko, ile network inakuwa inaishi. Kwa hiyo ile network ya blockchain, ile blockchain network inakuwa ndani ya mamilioni ya kompyuta ya watu walioweka katika sehemu tofauti tofauti duniani. Unaweza ukaweka software yako katika simu yako, na wewe ukawa moja ya hizi kompyuta. Kwa hiyo blockchain inakaa katika mamilioni ya kompyuta. Kwa mtu yoyote akitaka kuifuta blockchain, kusema kwa mfano labda China wakasema tutaki blockchain, hamna sehemu moja ambayo watapiga, kwa sababu wakisema waende katika kompyuta zilizoko China, kuna kompyuta ziko Uingereza, kuna kompyuta ziko Tanzania, kuna kompyuta ziko Marekani, kuna kompyuta ziko Japani, kuna kompyuta ziko Zambia, Zimbabwe. Kwa hiyo ukiangalia hii picha hapa utaona kwamba kuna mamilioni ya kompyuta yapo katika sehemu tofauti tofauti, ambapo ndipo kompyuta ndipo nani zinaishi, ndipo blockchain ipo. Sasa ni nani ameweka hizi kompyuta? Mtu yoyote anaweka hiyo kompyuta. Kama ambavyo wewe ulivyonunua simu, ndivyo mtu yoyote pia anaweza akaweka. Kama wewe ambavyo ulivyoweka Facebook kwenye hii simu yako, hujalazimishwa, umeweka tu simu yako umeweka Facebook katika simu yako, na blockchain na yenyewe unaweza ukaweka katika ile blockchain. Na utajiuliza sana kwa nini watu waweke blockchain? Kwa sababu unavyoweka kompyuta yako pale, kuna pesa unazozipata, transaction fees zinazofanyika katika blockchain, watu wanazokuwa wanalipa zile zinaenda kwa hawa hizi computer nodes. Na wewe pia ukishiriki katika kufanya hesabu, ndio ambavyo unavyoshiriki katika kumaini, kuzizalisha zile cryptocurrency. Hiyo ndio sifa ya kwanza. Sifa ya pili ya blockchain ni distributed ledger. Distributed ledger katika watu wanaofahamu masuala ya accounts ni kwamba ni daftari au ni kitabu cha mahesabu, mapato na matumizi. Hela ikiingia inaandikwa pale, ikiondoka inarekodiwa pale. Na katika blockchain miamala inayofanyika, ukituma hela inaandikwa pale, mtu akipokea inaandikwa, aliyepokea inaandikwa, wewe salio lako linaonekana, salio jipya la huyu mtu linaonekana na muda. Sasa hilo daftari, kila kampuni huku waga inakuwa ina vitabu vyao vya mahesabu. Sasa kitabu cha mahesabu katika blockchain ni kimoja ambacho kila mtu anaweza akakiaccess, na kile kitabu kimesambazwa kwa kila kompyuta node, zile kompyuta zinaitwa node, kila kompyuta node ambayo ipo katika ile blockchain network, kama hii picha inavyoonyesha kwamba kila computer node inakuwa ina copy ya lile daftari, ya kile kitabu chenye mahesabu. Na kama muamala mpya ukifanyika, muamala huo huo muamala unaonekana katika blockchain. Kwa hiyo katika blockchain miamala yake inakuwa ina uwazi na kila mtu anakuwa anaona kila kinachokuwa kinafanyika. Kwa hiyo huwezi ukabadilisha chochote bila mamilioni ya watu kuweza kuona. Sifa ya tatu ya blockchain inaitwa consensus protocol. Sasa kama katika blockchain tumesema hamna watu wanaosimamia, hakuna watu wanaoendesha miamala hiyo. Ni nani ambaye anasimamia? Ni nani anayehakiki kama huu muamala ni sahihi? Katika blockchain hakuna watu. Benki ukienda kuna watu ndio wanaomba kitambulisho chako, wanaangalia kama una hela. M-Pesa, Vodacom ndio wanaangalia. Uwezi ukatuma hela feki au ukachukua ile message ya kutumiwa hela ukamtumia mtu mwingine, haitaenda. Vodacom watahakiki ukiwa na hela, watahakiki wao, na ndio hiyo hela wataituma kwa mtu mwingine. Sasa katika blockchain havipo. Sasa katika blockchain, kwa kuwa blockchain hivyo vitu havipo, basi maana yake ni kwamba zile computer nodes, zile mamilioni ya kompyuta ndani yake yamesetiwa kuweza kukubaliana muamala upi upite na muamala upi usipite. Kwa ili muamala upite, tayari ile program imesha seti kwamba muamala upi upite. Kwa hiyo muamala unapokuwa unaingia, hizi kompyuta zote zinaanza kuuchunguza ule muamala kwa pamoja. Zikishauchunguza ule muamala kwa pamoja, zikiona kwamba hela huyu mtu anayo, akaunti yake iko vizuri, hajawahi kuutuma huu muamala, kila zile kompyuta zote zinatiki. Zikishatiki ule muamala ndio unapita. Kwa mfano hapa zikigundua kompyuta moja ikigundua kuna kitu cha uongo, inataarifu kompyuta nyingine zote, ule muamala wako unakataliwa. Ndio maana japokuwa hakuna watu, kunakuwa hakuna muamala feki. Ndio maana kutokana na hivyo vitu blockchain inakuwa ina kitu kinaitwa immutability.
Sasa tunapokuwa tunaongelea immutability, maana yake ni kwamba ile blockchain ina kinga, yani ina kinga ambayo hakuna mtu yoyote anaweza akabadilisha muamala, hakuna mtu yoyote ambaye anaweza akafuta muamala, hakuna mtu yoyote ambaye anaweza akachakachua muamala, hakuna mtu anaweza akadanganya, kwa sababu taarifa zote zinajulikana, na ili uweze ukabadilisha chochote, maana yake mamilioni ya kompyuta yanapaswa kukubaliana, ndio muamala wako utapita. Muamala wako, zile kompyuta zikishaupitisha ndio zinaingia kwenye ile, zinaingiza kwenye block, na ile block inaenda inafungwa pale, inawekewa zile encryption ambazo nimekuonyesha, na ule muamala hakuna mtu anayeufunga. Ndio maana sasa miamala yote inayofanyika katika blockchain ni ya ukweli na unaweza ukaijua hela imetokea wapi ikaenda wapi, na hauhitaji kuwa na auditor, hauhitaji kuwa na mkaguzi na mdhibiti wa hesabu za serikali, kwa sababu kila kitu kipo wazi. Kwa hiyo hiyo ndio sifa kubwa sana ya blockchain, ndio maana watu wengi sana wanaipenda. Sifa ya mwisho ya blockchain ambayo ningependa kuidiscuss leo, ambayo tutakuja kuidiscuss baadaye, kodi iliyotengeneza blockchain iko wazi. Ni sawasawa unavyokuwa unaongelea Android au kwenye iPhone kuna iOS device. Android ni operating system ya Google ambayo ndani yake inaruhusu watu kutengeneza applications. Facebook, Instagram ziko ndani ya Android. Kwa hiyo ukiwa na device kama simu unaweza ukazipata. Na blockchain na yenyewe, blockchain technology, kodi zake na zenyewe ziko wazi. Kwa hiyo zinaruhusu watu kutengeneza application ndani yake. Kwa hiyo kama huku kuna WhatsApp, kuna Facebook, huku ndani unaweza pia ukatengeneza applications, lakini applications zilizotengenezwa ndani ya blockchain zinaitwa decentralized application, application ambazo hazina mmiliki, na kodi ambayo imetengeneza blockchain iko available to public. Watu wanaweza iko watu umma wanaweza ukauona, unaweza ukaiview, unaweza ukaicopy, unaweza ukajifunza, ukaishare, ukaiaudit na kuweza kujua kila kitu kilichopo katika ile kodi. Sifa ya mwisho ya blockchain, sifa nyingine za blockchain, miamala inayofanyika katika blockchain kati ya mtu na mtu, hamna mamlaka ya kati, hamna sijui benki, hakuna kitu chochote, zile computer node ndio zinawezesha. Blockchain iko secured, blockchain iko wazi, yani miamala yake iko wazi, mtu yote anaweza kaikagua. Blockchain iko public, sio ya mtu, ni ya public yote, na hakuna point of failure, hakuna ofisi. Miamala yake ni ya haraka haraka, na blockchain iko, gharama zake ni ndogo. Ukituma bilioni 1 ni sawasawa na kutuma dola 1, yaani kutuma shilingi 1 na kutuma bilioni 1 zote ni sawa, na muda wake ni wa haraka haraka, na security yake imewezeshwa. Sasa kazi za blockchain technology ni zipi? Blockchain nimewaambia ni kompyuta likubwa, yani ni network, li internet toleo la pili ambalo halina mmiliki, kuna computer node. Sasa kazi yake, kazi ya kwanza ya blockchain ni cryptocurrency, kwamba baada ya watu kuhangaika kusema kwamba tunataka kutuma hela tunashindwa, maana yake watu wakaja wakaweza kutuma hela bila mamlaka ya kati, bila mtu wa kati au mtu wa tatu, kwa sababu blockchain inawezesha, miundombinu yake inawezesha, naweza nikatuma kitu kutokea kwangu kikaja kwako na kikaondoka kwangu na watu wote wakajua, na mimi siwezi tena kukituma. Kwa hiyo maana yake blockchain wakatengeneza fedha, watu wakatengeneza fedha za kidijitali zinazoitwa cryptocurrency. Cryptocurrency ni tumizi la kwanza la blockchain. Cryptocurrency sio kubwa zaidi ya blockchain. Blockchain ndio kubwa, ndio teknolojia mama, ambapo tumizi la kwanza ni kutengeneza miundombinu ambayo pesa inaweza ikatengenezwa ndani ya blockchain, ikatunzwa ndani ya blockchain, ikatumwa ndani ya blockchain, watu wakaikopa ndani ya blockchain, wakaisevu ndani ya blockchain, wakabadilishana ndani ya blockchain bila kuwepo kwa mamlaka yoyote, bila kuwepo kwa benki au taarifa lolote. Kazi nyingine ni smart contract, tutaziona. Blockchain inatumika kwenye mabenki, kwenye insurance, kwenye vitu mbalimbali tutaona. Blockchain inatumika katika business, blockchain inatumika katika afya, katika real estate, katika supply and chain management, katika media. Blockchain inatumika serikalini. Mfano serikali ya Dubai iko powered na blockchain. Blockchain inatumika katika vitu mbalimbali. Sasa Ngoja niwapitisheni kwa haraka haraka kuhusiana na cryptocurrency, kusudi sasa hilo somo liweze tena kuendelea kesho. Kesho ndo tutaangalia siri ya kuwa tajiri katika ngoja ni nani okay. Sasa hiyo cryptocurrency tunayoiongelea, hiyo cryptocurrency tunayoiongelea, cryptocurrency ambalo ndilo tumizi la kwanza la blockchain, sorry. Tumizi la kwanza la blockchain, cryptocurrency. Sasa hivi umeshaelewa. Yaani kama hujaelewa wenzako watakueleza. Kama hujaelewa hivyo tafuta video uangalie tena, kwamba watu walikuwa wanatafuta namna ya kuchukua hela na kuiweka katika mtandao, katika internet, iweze ikatumwa kama ambavyo unatuma email. Walishindwa kwa sababu ukituma email wewe unabakia na copy ya email. Ukituma picha WhatsApp wewe unabakia na copy ya hiyo picha, unaweza ukaituma tena. Kwa hiyo kama ikiwa ni pesa ukaenda nayo supermarket ukawatumia kwa WhatsApp, hiyo pesa unaweza ukaenda nayo ukamtumia mdogo wako kwa WhatsApp, hiyo hiyo pesa ukamtumia mama yako na bado ipo. Sasa sifa za pesa hazipaswi kuwa hivyo. Pesa unapaswa kuitumia mara moja. Ndio maana wakaweka mamlaka za kati, mabenki na kila kitu. Sitaki kuingia huko. Blockchain imeleta miundombinu ambayo unaweza ukasafirisha kitu original kikaenda na wewe usibakie na copy, na kikienda dunia nzima yote wanajua, kwa sababu daftari la mahesabu lipo kwenye kila computer node, na computer node nimekuelezea maana yake ni nini. Na hizo computer nodes ile miamala, ile fee unayolipa kutuma pesa, ile fee zinaenda kwa hizi computer node. Nitawaonyesha, yani nitawaonyesha mpaka fee ambazo watu wanapokea katika, nitawaonyesha, yani nitawaonyesha block ni nini na kila kitu. Lakini tatizo ni muda, yani swala ni muda, lakini nitawaonyesha. Nikimaliza hiki ninachotaka kufundisha, ikifika dakika 3 za mwisho nitaomba niwaonyeshe block moja tuone. Sasa hiyo blockchain sasa watu wakasema tuweke sasa pesa humu ndani. Kwa hizo pesa hautakutana nazo physically, kama kwa mfano kama hapa kwamba eti una wekundu wa Msimbazi, au hapa kama mimi hapa niko na dirham, umeona huko, hii ni dirham, hii ni pesa ya Uarabuni, kwamba hizi cryptocurrency utakutana nazo hivi. Hapana, huwezi ukakutana nazo hivi. Cryptocurrency zenyewe ziko ndani ya blockchain, ambapo hakuna benki yoyote iko huko ndani, hakuna serikali yoyote ipo ndani. Sasa hiyo cryptocurrency ndiyo fedha, hiyo ndio fedha ambayo rais aliongea kwamba anawaagiza mamlaka waanze kufuatilia kwamba hii fedha ipo, watu wanaitumia, wananunua vitu, wanatumia. Sisi hapa tunayoitoa ni T shillings, wekundu wa Msimbazi, 5,000, GT, sijui jero. Hizo ndizo serikali inatoa, ndio inakuwa ina mamlaka yake. Sasa rais akasema nimesikia na nimeona kuna fedha za mitandao, sarafu mtandao, cryptocurrency ambayo iko ndani ya blockchain technology. Sasa leo ndio nakufundisha hicho ni kitu gani, kusudi sasa wewe uweze ukakielewa. Sasa teknolojia inayokiendesha nimeshakuonyesha. Hiyo teknolojia hawahusiki. Rais wa Marekani hahusiki, rais wa Russia hahusiki, rais wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan hahusiki. Ndio maana akaagiza BOT waanze kufuatilia hicho kitu. Je, tunakihitaji? Hatukihitaji? Akasema kwamba mkichelewa watu wetu kwa ajili ya mtandao watajua, wataenda kufanya. Siku sasa tukija kuamka unakuta watu walishatupita. Sasa hiyo cryptocurrency ni kitu gani? Ndio utege masikio katika hizi dakika chache zilizobakia Kusudi uweze ukaelewa. Tulianza saa 3:10, kwa hiyo hapa tunazo dakika 20 ambazo nina uhakika naweza nikakuelezea vizuri ukaelewa. Sasa cryptocurrency ni mfumo mpya wa pesa, mfumo mpya wa pesa, new form of money au medium of exchange. Medium of exchange ni chombo cha kubadilishana thamani, kwamba mimi hapa nina gari, ila wewe hili gari unataka ulipate wewe. Kwa hiyo unanipa pesa, pesa ndio inayotusaidia sisi, ile thamani ya gari lenye thamani kutoka kwangu kuja kwako. Sasa hii pesa ambayo inatumika katika miamala, katika kununua, kufanya manunuzi ya vitu na kuuza vitu, hii hela iko kidijitali. Hapa nimeonyesha kwa rangi ya bluu, iko kidijitali. Usije ukaanza iko wapi nileteeni, lakini iko encrypted. Encrypted maana yake au encrypted maana yake inatumia mfumo wa cryptography. Encryption ni kwa mfano kama mimi niko nawasiliana na wewe, nawasiliana na wewe, nawasiliana labda na wewe, mimi labda nawasiliana na Frank, nataka nitumie lugha ambayo mimi na Frank tutaelewana, ila Yohana hawezi kuelewa. Manake sisi tunaelewana, ujumbe unafika, ila Yohana hawezi kuelewa kwa sababu tumetumia lugha ambayo Yohana hawezi kuielewa. Umeona? Kama labda tutumie maneno ya mtaani. Kwa hiyo, na katika teknolojia ukiwa unawasiliana ni kwamba hizi WhatsApp zimesema zina end to end encryption. Maana yake wewe, mimi nikituma message, Zoom imeanza, muda umefika. Maana yake nyie kwenye simu zenu mnaona nilichoandika mimi kwamba muda umefika, lakini hapa mtu wakati yoyote ambaye atajitahidi kuingilia provider yoyote ataona vinamba namba tu ambavyo vimebadilishwa. Kwa hiyo mimi kwangu naona nani kawaida hapa inapopita inabadilishwa. Hawa watu wote wanaopita kuangalia hapa wataona kitu tofauti na kile kinachotokea. Kwa hiyo ndio namna ambavyo meseji zetu zinalindwa katika WhatsApp. Meseji zako za Vodacom, Vodacom wanaziona na watu wanaweza kaenda wakaprint wakaenda wakaona ma message zako, lakini message za WhatsApp kuna encryption. Kwa hiyo na sasa katika cryptocurrency zenyewe zinatumia level kubwa ya encryption ambayo ndio inaitwa cryptography. Cryptography ni study ya ambayo ni encryption ya level ya juu, ambayo sasa hiyo encryption ina secure miamala, inaifanya hii miamala iwe salama, ambayo inafanya iwe ngumu kuweza mtu yoyote kuingilia, kuibadilisha, kuifuta na kuiondoa. Wewe ukifanya muamala wako Vodacom, Vodacom wanaweza wakaufuta. Vodacom wanaweza wakarudisha hiyo hela kwa mtu wake, huyo mtu anaweza karudisha ule muamala. Vodacom wanaweza wakablock line yako na usiweze kutoa hela zako. Benki wanaweza wakablock miamala yako. Lakini katika cryptocurrency kuna encryption ambayo inafanya iwe ni ngumu kwa mtu yoyote kubadilisha na iwe ngumu kwako wewe hiyo pesa kuitumia mara mbili. Kwa hiyo ni digital na ina encryption, usalama wake. Kwa hiyo usije ukamwambia hivyo vitu vya mitandao vikiibiwa, wewe achana na hayo maneno. Kama hujui sema tu sijui, omba uelekezwe. Ni iko kidijitali, lakini kuna encryption ambayo inamzuia mtu yoyote kuingia katika wallet yako. Wewe unatuma, hawa watu wakati wote wanapigwa upofu, inaingia kwenye akaunti ya mtu mwingine. Tunaweza tukaona miamala imeenda, lakini hakuna mtu yote ambaye anaweza akafanya chochote. Kitu cha tatu kuhusiana na cryptocurrency, kitu ambacho iko ni decentralized network ambayo iko based ndani ya blockchain. Na decentralization nimewaambia kuna makompyuta mengi ambayo hayo makompyuta ndiyo yanayohakiki miamala. Kwa hiyo cryptocurrency Ni decentralized network ambayo iko based katika blockchain. Ni decentralized, sio centralized. Kitu kikishakuwa centralized sio cryptocurrency. Sasa maana ya nini decentralized network? Haitolewi hizi cryptocurrency, hazitolewi na central bank, benki kuu, hazitolewi na au kusimamiwa na serikali, na haitegemei mabenki au mamlaka yoyote ya kati kutunza rekodi za miamala, kuhakiki miamala, kulinda miamala na kutuma miamala. Pale nimekuonyesha miamala inarekodiwa wapi? Kwenye distributed ledger. Kuna kitabu kimoja ambacho kinasambazwa kwa mamilioni ya kompyuta. Kila kompyuta inakuwa ina copy ya muamala. Nikakwambia kwamba ukitaka kutuma hela kuna makompyuta pale yanaanza kuhakiki, yanahakikisha una wallet yako ina hela, umetumia network sahihi, kila kitu kiko vizuri, vyote vinatiki, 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 alafu muamala ndio unaenda. Kwa hiyo sasa uhitaji benki, uhitaji mtu yoyote. Kwa hiyo maana yake hizi cryptocurrency zina immune, zina kinga. Hakuna government, serikali au mtu yoyote wa kuweza kuingilia cryptocurrency au kuibadilisha au kuifuta. Hiyo ndiyo maana ya cryptocurrency. Sasa hii cryptocurrency ni peer to peer, ukiituma unaituma kutoka kwenye simu yako kwenda kwenye simu nyingine bila kupitia kwa mamlaka ya kati, lakini miamala yote inatunzwa, ila jina lako halijulikani kwa sababu kwenye cryptocurrency kuna wallet tu, na miamala yote yenyewe inakuwa tu kama entries ambazo zina, yani ni kama tu taarifa, ni kodi tu, ni namba ambazo nitakuja kuzielezea. Na unavyotuma cryptocurrency, pesa ya cryptocurrency, transaction zinakuwa recorded, zinatunzwa katika public distributed ledger, daftari la mahesabu au kitabu cha mahesabu ambacho kimesambazwa kwa kila kopi, kila kompyuta inakuwa ina kopi. Kwa hiyo hakuna sehemu yoyote utakachofanya watu wasikione. Kwa hiyo cryptocurrency zile zinatunzwa, usije ukasema kwamba ziko wapi, ziko benki gani, zinatunzwa katika wallet. Wallet tutajifunza, tutawafundisha katika kozi ya Alhamisi ambazo zinakuwa katika simu yako. Kwa hiyo upale. Kwa hiyo hizi wallet zinaweza zikawa ni hardware, wallet zinaweza zikawa hardware, nitazionyesha based, au zikawa web kama ndani ya website, ndani ya application hizo website. Na website pia zinaweza zikatunzwa kwenye simu, I mean hizi wallet zinaweza zikatunzwa kwenye simu au zinaweza zikatunzwa kwenye kompyuta, au unaweza ukatunza zile private keys au maneno 12 katika karatasi yako. Kwa hiyo ile wallet yako ikawa inakaa kwenye karatasi, muda wowote ukitaka kuingia unairudisha, unaingia katika kompyuta yako unairudisha, unafanya miamala, afu ukimaliza unaifuta, unaiondoa. Hiyo ndio cryptocurrency na huko ndipo inapokaa. Tutawaonyesha vizuri practically. Sasa cryptocurrency jina lake lilitokana kwa sababu ya inatumia encryption kuverify miamala. Yani ile cryptocurrency inatumia encryption kuverify miamala, na hiyo encryption inayotumia inaitwa cryptography. Ndio maana hii cryptography ni advanced coding ambayo iko involved katika kutunza na kutuma cryptocurrency, taarifa za cryptocurrency kati ya wallet moja kwenda kwenye public ledger. Na kwa hiyo maana yake kwamba, kwa hiyo lengo la hii crypto encryption ni kuleta usalama, security na safety, usalama katika zile cryptocurrency yako. Kwa hiyo cryptocurrency ya kwanza ilikuwa ni Bitcoin ambayo ilianza mwaka 2009, lakini blockchain ilitengenezwa mwaka 2008, yani hiyo blockchain ya Bitcoin 2008. Na ukiingia katika mtandao wa CoinMarketCap kuna zaidi ya cryptocurrency 19,576, 19,576. Sasa hivi hapa ni saa 4 kamili, lakini tulianza kusoma saa 3:10. Watu walichelewa, kwa lazima tumalize huu muda. Sasa ukiangalia pesa yoyote, kama una shilingi 10,000 hapo, ukiangalia utaonaga kuna namba huku pembeni, na hata hela yoyote ambayo ambayo unaifahamu. Hata na mimi hii hela nilionayo hapa na yenyewe ina namba zake, ina namba zake hapa. Sijui kama mnaweza mkaona hapa, kuna namba zake ziko hapa, kuna namba zake ziko hapa. Sasa kila hela inakuwa ina namba yake, hata dola ina namba yake. Tena itabidi nije nitafute niweke picha ya shilingi 10,000 kusudi niweze kuonyesha, sitaki kutumia sana dola. So, hii namba ndio namba ambayo inaitambulisha hiyo hela, yaani kila hela ni namba. Sasa hii namba ndiyo pesa. Hiki kikaratasi hiki ni kibebeo. Yani ile namba hatuwezi tukaibeba, yani hii namba hatuwezi tukaibeba mkononi, kwa sababu tukiibeba mkononi kila mtu anaweza akaikopi. Hatuwezi tukaibeba hii namba na kuiweka kwenye WhatsApp. Kila mtu akiwa na hii namba, anaweza akamtumia mtu mwingine. Kwa hiyo hii namba tumeiwekea kibebe kwenye cha kuibebea na tukaiwekea alama kusudi hiki kikaratasi kimoja kiwe na hii namba. Kwa hiyo mtu yoyote akija na namba na pesa yenye namba kama hii, manake pesa moja ni kopi, yani ni kopi au feki. Ndio maana kuanzia namba moja ile 0 0 0 0 0 0 0 0 1, 0 0 0 0 2, 0 0 0 0 3, mpaka zilivyofika idadi ya hizi noti hizi milioni hii hapa ni namba 92,636,134 yenye thamani ya noti moja. Kwa hiyo benki hii namba sasa, hii namba Central Bank au benki kuu inayo taarifa kuhusiana na hiyo namba, kwa sababu wao ndio walioitoa hiyo namba, wakawapelekea kampuni ya kuprinti, ikaprinti hii noti ikaiwekea ile namba. Kwa hiyo maana yake benki kuu inatengeneza namba, alafu makampuni ndio yana photocopy hizo namba, yanaiweka kwenye karatasi. Kwa hiyo pesa sio kitu kingine chochote, pesa ni hii namba. Hiki kibebeo ni karatasi, na ili hii namba wanaoitengeneza ni benki kuu au central bank yoyote. Sasa maana yake ni kwamba wewe unapokuwa na akaunti ya benki, una kadi ya benki, maana yake ni kwamba taarifa zako za kwenye ile kadi yako kuna kuwepo, kuna akaunti namba yako, kuna kuwa kuna kadi namba, yani ile kadi yako, na mimi hapa nina kadi yangu, na ile kadi yangu ya benki na yenyewe hii kadi yangu ya benki ina namba zake. Hii hapa kadi yangu ya Emirates NBD kuna namba hapa, na wewe kadi yako ya CRDB na yenyewe kuna namba ziko hapa. Sasa ile namba iko hapa. Hii namba wakati wewe unafungua akaunti benki, ulipeleka jina lako, ulipeleka umri wako, ulipeleka kitambulisho chako, ulipeleka barua ya mwenyekiti wa serikali za mitaa. Maana yake ni kwamba hii akaunti yako ya benki imeunganishwa na taarifa zako zote. Kwa hiyo sasa wewe ukienda benki, tukiingiza tu chap, tayari tumeshajua hii akaunti ya huyu ni ya fulani, hii fingerprint ni ya fulani, taarifa zako zote ziko pale. Hiyo ndio mifumo ya kibenki inavyo operate. Kwa hiyo sasa wewe ukiwa na noti ya shilingi 10,000 au ya dola 20 ikawa ina serial number fulani, ukaichukua ile hela ukaipeleka benki, benki wakaiingiza wakaihesabu, maana yake ni kwamba inakuwa ina taarifa kwamba noti hii ipo katika akaunti fulani, ipo katika benki fulani, na aliyeileta ni mwenye imeingia katika akaunti namba hii. Ukichukua zile hela zako ukaziweka katika ATM, ATM yenyewe inakuwa inajua hela feki na hela isiyo feki. Umeona? Kwa hiyo tayari wanakuwa wanajua hela hii iko sehemu fulani. Umeona? Kwa hiyo sasa, na aliyeiweka ni nani? Kwa hiyo sasa unapoongelea cryptocurrency yenyewe unapokuwa na account number, na wewe unakuwa una account number ya cryptocurrency wallet yako, mtafundishwa vizuri siku ya Jumaa, siku ya Alhamisi. Hii wallet yako hii hapa, hii wallet yako Ina wallet address, lakini hii wallet yako haina jina, haina jina lako kama hapa ambavyo nimeweka, haina picha yako wala haijui wallet ni ya nani. Kuna barcode ambayo ukiskani wallet yako inaonyesha, ambapo sasa ndani yako inakuonyesha asset yake ni kiasi gani, kama hapa ambavyo wewe umeweka hela yako hapa katika akaunti benki. Maana yake ni kwamba ile taarifa inakuwa inajua kwamba akaunti namba hii, benki akaunti namba hii ni ya mtu fulani, ina pesa kiasi fulani, lakini wewe tunakujua. Lakini katika cryptocurrency na wewe pia una account number ambayo haina hapa haionyeshi wewe ni nani na hapa hamna jina, lakini inakuonyesha ndani yake una Bitcoin ngapi au una Ethereum ngapi au una pesa kiasi gani. Kwa hiyo kila mtu ambaye yupo katika cryptocurrency anakuwa anayo akaunti kama ambavyo wewe una akaunti benki, na unakuwa una pesa ambazo zina serial number kama ambavyo benki uko navyo, lakini hauna noti ya Bitcoin wala hauna noti ya Ethereum au noti kama hii noti havipo. Wewe unakuwa una wallet tu na una namba na hamna jina. Kwa hiyo huu hapa ni mfano, ni mimi nimechora, hii ni picha yangu nimeweka, nikatengeneza account namba yangu hapa, lakini nimekupa maelezo angalizo kwamba cryptocurrency ni kama hivyo hivyo benki, lakini hamna noti hizi, hamna kadi, haupewi ATM kadi kama hivi, haupewi. Lakini wewe unakuwa una wallet yako kwenye simu yako, unakuwa unatuma namba, unatuma tu zile entries, zile serial number ndio unazituma, zinatoka katika akaunti yako zinaenda katika akaunti nyingine. Ule muamala unakuwa recorded, unatunzwa katika public ledger, kitabu kikubwa cha umma cha mahesabu, na hicho kitabu kila computer node inatunza ule muamala. Kwa hiyo mimi nikituma hapa nusu Bitcoin kwenye simu yangu kwenye akaunti yangu inabakia nusu Bitcoin. Ni nini zilizopunguza hiyo hela? Ni zile computer node ndio zimepunguza, na rekodi muamala pia unaonyeshwa katika nani, katika akaunti nyingine, na vitabu vinakuwa vina balance hivyo. Hiyo ndio cryptocurrency sasa, kama ulikuwa uelewi. Sasa kama zilivyo euro, kama zilivyo dola, kama zilivyo T-shilling, zina change shilingi 10,000, shilingi 5,000, shilingi 2,000, shilingi 1,000, shilingi 500, shilingi 200, 100, shilingi 50, shilingi 20, shilingi 10, shilingi 5, shilingi 1, sumni senti 50. Na cryptocurrency na zenyewe zina vichange hivyo. Sasa Bitcoin unayoisikia hii, Bitcoin moja ina vipande milioni 100, ina change vipande vidogo vidogo milioni 100. Yaani Bitcoin moja inaweza ikagawanyika milioni 100 mara milioni 100, yani ukapata vipande vidogo vidogo. Ndio maana vile vipande vidogo vidogo, vile vichenji vinaitwa satoshi. Ukisikia satoshi moja, maana yake ni Bitcoin 0.01234567, yani 0.00000001 ndio satoshi moja. Ukisikia satoshi 10, maana yake ni 0.0000010. Satoshi 100 ni 0.000 100. Satoshi 1,000 ni 0.0000 1,000. Satoshi 10,000 ni 0.000 10,000. Satoshi 100,000 ni 0.001. Satoshi 1,000,000 ni 0.01.
Satoshi milioni 10 ni 0.1. Kwa hiyo wewe ukitumiwa Bitcoin 0.1, maana yake umetumiwa Satoshi 10,000. Kwa hiyo ukimwambia mtu hebu naomba uniuzie Satoshi moja, ataandika katika, anatuma katika wallet yake anakutumia 0.0000001. Ukimwambia naomba Satoshi milioni 1, maana yake atakupa Bitcoin moja. Kwa hiyo Bitcoin inaweza ukaiuza vipande vidogo vidogo. Ndugu zangu, hii hapa ndo Achievers Academy. Achievers Academy inakupa nondo, nondo tamu. Najua hapo sasa hivi kwanza kila mtu hapo yuko anasuzika moyoni mwake kwamba hiki kitu nilikuwa sikijui. Sasa unapokuwa unaiongelea wallet address yako, wallet address yako ndani yake inakuwa ina barcode. Hii barcode unaweza ukaskani au ukakopi hii wallet. Ndani yake kuna format na inakuonyesha imefanyika miamala mingapi. Wallet yako inakwambia mpaka leo imefanyika wale miamala 7,022. Hii wallet yako imeshapokea jumla ya Bitcoin 41,801 imeshapokea na umeshatuma Bitcoin 41,712. Salio lako lililopo sasa hivi ni Bitcoin 89. Kwa hiyo cryptocurrency wallet ni kama benki, ni kama akaunti ya benki, lakini hakuna fedha za hizi cash, fedha hizi hazipo, wekundu wa Msimbazi hawapo, hakuna kadi kama hizi, na ni account number tu ambayo ipo katika simu yako. Wewe mwenyewe ndio bosi, wewe mwenyewe ndio manager, ndio kila kitu unaamua kutuma. Sasa hizi account number hizo ni hamna jina, hamna kitambulisho, hamna chochote, unakuwa tu account number yako. Kwa hiyo taarifa zako hazijaunganishwa na ile account number, ni namba tu peke yake. Umeona? Kwa hiyo ni kwamba, kwa hiyo ndo uko kama hivi. Kwa hiyo ukituma miamala, mtu akiona anaona kama hivi, yani aone, anajua kabisa ni watu ndio wametuma, sio mbuzi. Ila huyu mtu ni nani hajulikani. Cryptocurrency ndizo ziko zilivyo. Sasa hii wallet yako ipo katika simu yako, unazitoa hizo cryptocurrency unazituma kama unavyotuma message, zinaingia katika wallet ya mtu mwingine. Kwa hiyo hizi cryptocurrency ambazo unazitunza katika wallet yako zinatunzwa na wewe binafsi peke yako. Wewe ndio unayezitunza. Hakuna benki, hakuna mamlaka yoyote ambayo inakutunzia hela yako. Hakuna mtu yoyote anaweza akafunga wallet yako. Hakuna mtu yoyote anaweza akablock miamala yako. Hakuna mtu yoyote anaweza akarudisha muamala wako au kuuzuia. Hata wewe mwenyewe huwezi ukaurudisha. Ukienda umeenda, kwa sababu hiyo wallet yako wewe peke yako ndio una control. Ukipoteza wallet yako, ukipoteza access kwa wallet yako, umepoteza kila kitu milele. Hakuna mtu anayekupangia utume kiasi gani. Hakuna mtu anayekuuliza hii hela unatuma ya kazi gani. Hakuna mtu yoyote anayekuambia kwa nini hii hela unapeleka wapi. Wewe ukiamua kutuma kwa mama yako tuma. Ukiamua kwa mke wako tuma. Ukiamua kutuma Marekani tuma. Ukiamua kutuma China tuma. Ukiamua kutuma Urusi tuma. Ukiamua kokote unapotaka kutuma tuma. Ukiamua kujitumia wewe mwenyewe kutoka hapo ukajitumia mwenyewe, shauri yako. Wewe mwenyewe, wewe ndio bosi, wewe ndio benki, yani wewe ndio NBC, yani wewe ndio NBC. Usiku, mchana, asubuhi, umeme huo umekatika, kwe kuna vita, vyovyote wewe tuma. Uwe unaogelea, uwe hotelini, uwe mpirani, uwe unatuma muda wowote. Hakuna kusema sijui network, sijui nani anayesumbua. Kwa hiyo sasa mabenki wanaweza wakafunga muamala wako, serikali inaweza ikafunga akaunti zako, ukaambiwa kwamba wewe ni gaidi, ukaambiwa wewe sijui ni kitu gani, wewe unatakatisha fedha. Na miamala mingine huku Twitter walifunga akaunti ya rais wa Marekani, rais wa dunia. Twitter walimfungia mara moja kwa moja. Lakini wallet yako, cryptocurrency wallet yako, hakuna mamlaka yoyote duniani ya kuifunga isipokuwa wewe.
Mpo? Mpo? Naona muda umeenda. Hivi vitu vingine nitavimalizia kesho. Kwa hiyo kuna huyu Njemba hapa. Ngoja niwaache na hii. Huyu Njemba yeye alikuwa anamiliki dola milioni 3, milioni 321. Alipoteza password yake, alipoteza wallet yake, dola za Kimarekani milioni 321, zaidi ya bilioni 800 za Kitanzania, karibia bilioni 700 za Kitanzania na zaidi zimepotea. Labda aende akaombewe, wamfanyie muujiza azipate. Kuna Njemba hapa alikuwa na dola milioni 220, zipo zimepotea. Huyo jamaa tayari alikuwa na amani, sasa nitafanyaje? Kwa hiyo ufunguo wa benki yako, unavyoongelea ufunguo, maana yake tunaongelea utawala. Utawala. Nilikuwa niko naangalia katika imani ya kanisa ya Kikristo, Petro alipewa ufunguo wa kanisa. Kwa hiyo na wewe ndio Petro wa nani yako, wa wallet yako, ufunguo wako, mamlaka unayo wewe. Sasa kesho nikija tutaanzia, je, cryptocurrency ni salama? Nitaanza na kuwaonyesha zile block miamala yake na kila kitu, alafu tutaangalia usalama wa cryptocurrency. Tutaangalia hizi central bank kidogo. Tutaangalia tofauti kati ya coin na token. Tutaangalia, nitawaonyesha hizo vitu vingi tu ambavyo viko huko, mtaweza kuona watu wanavyokuwa scammed, scam, utapeli kwenye, na kesho nawapigia na waonya huko. Usalama wa cryptocurrency nitawafundisha, alafu pia nitawafundisha na siri ya kuwa tajiri. Kesho ni pesa, siri ya kuwa tajiri katika cryptocurrency. Kuna siri huku, sio kama unaingia kichwa, kuna siri. Kwa kesho nakufundisha siri ya hiyo siri. Kesho tunaongelea pesa. Hivi vitu leo nimeongelea mateknoloji, makompyuta. Kesho tunaongelea pesa. Mzigo uko wapi? Pesa iko wapi? Hii ndio Achievers International inakupa nondo. Kwa hiyo siku ya leo umepata blockchain vizuri, umeielewa cryptocurrency, umeielewa ni kitu gani. Usije ukaanza kwambia hebu naomba unitumie niibebe kwenye wallet. Hamna kitu kama hicho. Kama hujaelewa, sina namna nyingine ya kufanya vitu viwe rahisi hivi. We rudia tena, rudia, muombe tena mtu wako akuelekeze. Kesho tupige tuongelee hela. Siku ya Jumatano ninakuonyesha sasa namna ya kuzipata hela kwa kutumia program moja matata sana iliyoko ndani ya blockchain. Siku ya Alhamisi unaanza kufundishwa kufungua wallet yako, kuchukua kuwa na wallet yako, kuimiliki kwenye simu yako, ndio hii hapa usalama wake. Siku ya Ijumaa tunagonga bonge la graduation. Hiyo ndio wiki, nadhani mmeweza mkaanza kupata vibe. Vibe la wiki nadhani mmeweza mkaliona. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi naomba niwashukuru sana kwa mkutano wa leo. Niwaombe kesho muda, yani tuanze kamili, yani kamili tap. Leo nimefungua account dakika 10 kabla, lakini mpaka tunaanza wako watu 20 tu. Sasa tunapokuwa tunachelewa, maana yake tunachelewa na mimi nakuwa nashindwa sasa kupiga manondo mavitu. Leo nilikuwa nataka niwaonyeshe block moja live, hii block hii hapa, mmeona, mmewaona hizi computer road ziko ngapi, miamala mingapi, hivi hivi, nini kilichofanyika, vyote. Lakini hivyo vyote tutaonyesha kesho. Basi naomba hii video nikimaliza tu nawatumia hii video, nendeni mkasome. Hii ndo Achievers International. Achievers International, usikae mbali na Achievers International kwa sababu nondo zinazopigwa, nondo hii huipati kokote, only Achievers. Sasa hiyo ndio blockchain training, blockchain training, wiki nzima utakuwa mtaalamu. Basi naomba niwatakie usiku mwema, Mwenyezi Mungu awabariki sana, tuonane kesho panapo majaliwa. Cheers, bye bye. Bye bye. Jamani, hata admin yoyote Aseme bye.
Bye.
Bye bye.